Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Mwongozo wa mwalimu katika kuyaendea malengo sita yaliyomo ndani ya darasa ya 10. Mwongozo wa kumuongoza mwalimu au mfundishaji mdarasishaji atakayedarasisha na kufundisha somo la 10 katika haya malengo sita atatumia njia gani? Tariqatu tadris, njia za kuifundisha darasa ya 10 au kufundisha haya malengo sita ambayo tumeyapita. Kwanza kabisa mwalimu atatakiwa aandike lengo moja baada ya jingine ubaoni katika kuweza kuyafafanua malengo hayo. Ataandika vizuri kabisa kwa hati zilizokuwa nzuri, tena kwa maandishi yaliyokuwa makubwa yenye kuonekana, lengo moja baada ya jingine. Siandike malengo yote kwa pamoja, aandike lengo ambalo analielezea kwanza. Kwa mfano hapo ataandika dhamairul jarri, kitabi, kitabuka, kitabuhu, kitabuha. Aziandike hizo dhamiri pamoja na kuwa zimeungana na majina yake. Aziandike dhamiri pamoja na kuziambatanisha muungano wake na majina. Halafu amuulize kila mwanafunzi, yasalu kulla talibin, atamuuliza kila mwanafunzi masmuk wa masmuhu, atamuuliza masmuka, unaitwa nani, wa masmuhu, na yeye anaitwa nani, masmuka wa masmuhu, masmuka wa masmuhu. Kwa hiyo hiyo dhamiri hapo masmuka na dhamiri masmuhu inakuwa adhamiru lizamili, ile dhamiri inakuwa ni ya rafiki wa mwanafunzi. Na atajibu mwanafunzi kwa kusema ismi kadha wasmuhu kadha. Mwanafunzi atakayemuuliza atajibu kusema jina langu mimi naitwa fulani, wasmuhu, na jina lake anaitwa fulani, ili ajue baina ya yangu na yake, baina ya yangu na yako, baina ya yangu na yake, kama tulivyofundisha hapo. Kwa hiyo atafanya hivyo. Lakini pia kitu kingine, yulahidhu anna kathira minan nas, mwanafunzi ama mwalimu azingatie, kwa maana achunguze, au yulahadhu anna kathira minan nas, hugunduliwa, huchunguzwa kwamba watu wengi idha aradu alhaditha bilfusha, wakataka kuongea kwa ufasaha, yaquluna, wanasema ma ismuka. Mtu ndo kaongea hapo kwa ufasaha, ma ismuka biqati alhamza, kwa kuifanya hamza ni ya qati, kwa maana hamza ile inaisoma na hali ya kuwa ile ni hamza wasli. Wa hadha khata'un, haya hili ni kosa. Wasawabu wasluha, na iliyokuwa sawasawa ni kuifanya ile hamza pale ya ismuka ni hamza wasli, ni hamza inayoungwa endapo unapita kusoma, usisome. Wa inda wasliha tuhdhaf, na wakati wa kuunganisha ile hamza itaondoshwa, tuhdhafu alifu ma, itaondoshwa alifu ya ma. Kitu kingine hapo katika upande wa imla, hasa katika upande wa dictation, mwanafunzi anatakiwa vitu kama hivi avielewe. Akaambiwa andika neno masmuka, basi atakiwa aandike ma kwa alif anyoshe, alafu aiandike na hamza, asiiwekee kile kichwa cha hamza chini, smuka, aandike hivyo. Lakini kusoma, anaposoma ile ma iliyoko kwenye alifu hataisoma, na ile hamza tuliyopo kwenye neno ismuka hataisoma kwenye usomaji, lakini kwenye kuandika ataviandika. Asije akaandika ile masmuka akaandika herufi nne tu masmuka, asiandike hivyo kama, yani asiandike kama anavyosoma, asiandike kama anavyosoma masmuka. Kaandika mim na sin na mimu tena na kaf, la, atakiwa aandike ma kwanza, alafu andike hamza pale ya wasli, alafu sin, alafu kaf. Lakini kwenye usomaji hatasoma vitu viwili hivyo, hataisoma alif iliyoko kwenye ma inayovutwa ile ma, wala hataisoma hamza iliyo mwanzoni kabisa mwa neno ismu. Kwa hiyo tumtaqul ibara masmuka, ibara itatamkwa namna hiyo. Kwa hiyo haya mwalimu anatakiwa amueleze mwanafunzi, amzindue, na ikiwezekana hapo kwa hapo apige mifano mingi na kadhalika, afanye dictation ya muda. Lakini pia mwalimu awazoeshe wanafunzi katika darasa hii ya 10 waulizane maswali. Kwa kuanza yeye mwenyewe kuwauliza, una aina kitabuka, ma dinuka, man rabbuka, man sadiquka, man mudarrisuka, aina abuka alana, ma lughatuka.
Aina kitabuka, kipo wapi kitabu chako? Ma dinuka, ipi dini yako? Man rabbuka, nani mola wako mlezi? Man sadiquka, nani rafiki yako? Man mudarrisuka, nani mwalimu wako? Aina abuka alana, yupo wapi baba yako hivi sasa? Ma lughatuka, ni ipi lugha yako? Maswali kama haya yanatakiwa mwalimu awaambie wanafunzi na wakariri wenyewe kuyarudia rudia ili waweze kuuliza na kujibu. Ndio maana nikasema hapa ndio mwanzo wa kuweza mtu kuanza kuzungumza Kiarabu kama atakuwa ni mwelewa na mwenye kufuatilia darasa zetu, basi haya maswali yanatakiwa yakariri. Hii ni mifano tu ninaitoa katika mwongozo wa mwalimu, lakini utakuja kuona maswali mengi yamo ndani ya darasa yetu au kitabu chetu katika darasa hii ya 10. Aina kitabuka, ma dinuka, man rabbuka, man sadiquka, man mudarrisuka, aina abuka al'an, ma lughatuka, kitu kama hivi. Ma lughatu zamilik, ni ipi lugha ya rafiki yako? Au zamilika hadha ma lugha, au zamiluka hadha ma lughatuhu, rafiki yako huyu lugha yake ni ipi? Yani sura swala sampuli mbili. Ma lughatu zamili, ni ipi lugha ya rafiki yako? Au zamiluka hadha ma lughatuhu, rafiki yako huyu ipi lugha yake? Kwa hiyo tukisoma hapa ni ile dhamairul jarri, dhamiri za jarri ambazo zimekuwa ni mudhafun ilaihi. Dinuka, rabbuka, sadiquka, mudarrisuka, abuka, lughatuka, lughatuhu, zamiluka, zamiluhu na kuendelea. Lakini kwa kuweza kufafanua zaidi, mwalimu anatakiwa afafanue vitu vifuatavyo. Kuna kitu kinaitwa hu na kuna kitu kinaitwa ha. Hu ilipokuwa imeungana na jina ikawa kwa mfano kitabu hu. Ha ilipokuwa imeungana na jina ikawa inatamkwa kitabu ha. Qalamu hu, qalamu ha. Kuna hu na ha. Hivi vitu ndio mwalimu avifafanue. Lisharhi alfarqi baina hu wa ha, kwa kufafanua tofauti iliyopo kati ya hu na ha. Tu'radu suratun, hapa itaitwa sura, au anaweza kuchukuliwa wanafunzi wawili au watoto wawili, mtoto wa kiume mdogo na mtoto wa kike mdogo, wanaweza wakaitwa pale, au wanafunzi wawili wakajitokeza pale. Wayuqalu hadha tiflun ismuhu Abbasun, huyu ni mtoto mdogo jina lake ni Abbas. Ismuhu hadha ra'suhu, hiki ni kichwa chake. Wa hadha, unaanza kumuelezea yule mtoto sasa. Hadha ra'suhu, hiki ni kichwa chake. Wa hadha wajhuhu, na huu ni uso wake. Wa hadhihi yaduhu, tushapita hiyo darasa. Wa hadhihi yaduhu, na huu ni mkono wake. Wa hadhihi ainuhu, na ili ni jicho lake. Wa hadhihi tiflatun, na huyu hapa ni mtoto wa kike. Naza ismuha Aisha, jina lake ni Aisha. Hadha ra'suha wa hadha wajhuha wa hadhihi yaduha wa hadhihi ainuha. Kwa hiyo mwanafunzi unamueleza uwazi wa tofauti ya hu na ha, ambayo asili yake ilikuwa ni huwa na hiya. Kwa vile vimeungana majina ikatokea hu na ha, kwa hiyo lazima ulete vitu viwili vyenye sifa ya kiume, vitu viwili ambavyo vina sifa mbili tofauti, sifa ya kiume na sifa ya kike. Hilo lilikuwa ni lengo la kwanza. Lengo la pili, ufafanuzi wake ni inda. Limekuja neno inda katika darasa iliyotangulia, na ndani ya darasa hii mwanafunzi atajifundisha inda inapokuja kwamba inakuwa ni mudhaf na kinachokuja mbele yake inakuwa ni mudhaf ni ilayhi. Yani mwalimu anatakiwa amueleze mwanafunzi ya kwamba waradat kalimatu inda, limekuja neno inda fi darsi sabiq, katika somo lililotangulia inda tumeisoma. Wa fi hadha darsi, na ndani ya darasa hii, ndani ya somo hili, yataalamuha talibu, atajifundisha mwanafunzi hiyo hiyo inda, atajifundisha hali ya kuwa ni nini, ikizingatiwa ni kitu gani, mudhafatan ila dhamairi, hali ya kuwa ni yenye kuegemezwa, yenye kuunganishwa kwenye dhamiri. Kwa hiyo inda inaunganishwa kwenye dhamiri kama ilivyokuwa majina mengine yanaunganishwa kwenye dhamiri yanakuwa mudhaf, na hapa inda inakuwa ni mudhaf. Indaka, madha indaka, una nini wewe? Indaka, indahu, indaha, indi, na kuendelea. Tayib, hilo lilikuwa ni lengo la pili, ufafanuzi wake ni huo. Kadhalika lengo la tatu pia ilikuwa ni kusoma dhamairul jarri, li, laka, lahu, laha, na ufafanuzi wake ni kama tuli lengo ambalo tumelipita huko nyuma. Lakini kwa kuweka wazi, mwalimu anaweza akamwambia mwanafunzi kwa kumpigia mifano namna inavyotumika li au laka au lahu au laha, kwa kumwambia alaka akhun, alaka ukhtun, alaka ammun, alaka khalun. Je, unaye kaka? Unaye dada?
Unaye ammu, baba mdogo, yani ndugu yake baba wa kiume unaye? Unaye mjomba, yani ndugu yake mama wa kiume. Alaka akhun, matumizi ya li, matumizi ya lamu hayo. Alaka akhun, alaka ukhtun, alaka ammun, alaka khalun. Waljawab, jawabu itakujaje? Jawabu itakuja naam li akhun, itakuja ndio ninaye kaka. Kama hana atasema au ma li akhun, sina kaka. Li akhun au ma li akhun. Akikubali atasema naam li akhun, ndio ninaye ndugu, ninaye kaka. Kama hana atasema ma li akhun, hapana, la ma li akhun, sina mimi kaka. Kitu kingine ambacho mwalimu anatakiwa amzindue sana mwanafunzi katika sehemu hii baina ya lamu na inda, baina ya li na indi. At-talibu an-natiqu bighairi al-arabiyya, mwanafunzi yoyote anayetamka lugha isiyokuwa ya Kiarabu, kwa maana Mwajemi, yukhalitu baina li wa indi, huwa siku zote wanachanganya kati ya li na indi katika matumizi yake. Naweza kumwambia alaka kitabun, wanachanganya alaka kitabu, naam li kitabun, au naam indi kitabu. Wanachanganya baina ya kuitumia lamu na kuitumia inda. Inatumika wakati gani lam na inatumika wakati gani inda. Yaqul mathalan indi akhun, anaweza akasema indi akhun bimaana li akhun. Aindaka akhun, wakaulizana hivyo, aindaka akhun, unaye kaka? Naam indi akhun. Kuna lugha za namna hiyo. Au yaqulu, au aseme almasjidu indahu babun kabirun, msikiti unao mlango mkubwa. Msikiti unao mlango mkubwa. Yambaghi atanbihu ila dhalika, basi hapa kunatakikana kumzindua mwalimu, mwanafunzi azinduliwe katika hilo. Na darasa hii insha Allahul Karim tutaona mifano iliyoletwa namna mwanafunzi atakavyozinduliwa kuhusiana matumizi ya inda na laka. Unapomuulizia mtu unaye ndugu, unaye kaka, unaye, utasema alaka, sio aindaka. Lakini kwa mfano kama kitabu au katika vitu visivyokuwa na akili utauliza kwa aindaka kitabu, je, unacho kitabu? Aindaka qalamun, unayo kalamu? Utaulizia kwa inda na wala sio kwa alaka kitabun, alaka qalamun. La, si sawa. Lengo la nne ilikuwa ni dhahabtu, kadhalika na dhahabta. Hivi ni vitendo vyote viwili, vitendo vya madhi, kitendo kishapita. Dhahabtu, nimekwenda; dhahabta, umekwenda. Mwanamume na mwanamke wanaweza wakatumia kitendo dhahabtu. Mwanamume akijisemesha mwenyewe atasema dhahabtu, na mwanamke akijisemesha mwenyewe atasema dhahabtu. Kadhalika dhahabta, dhahabta ataitumia hii mzungumzaji kumwambia mwanamume tu, dhahabta, umekwenda. Lakini kama anaongea na mwanamke asimwambie dhahabta. Kuna lugha ya kuitumia hapo. Kwa mfano, kwa kuweka wazi zaidi, ili kukiegemeza kitendo kwenye hizi dhamiri mbili ya tu na ta. Hizi ni dhamiri tu imekaa nafasi ya ana na ta imekaa nafasi ya anta. Kwa hiyo litadribi ala isnad alfi'li ila hadhaini dhamiraini, kwa ajili ya kutoa mazoezi, kujenga zoezi juu ya kukiegemeza kitendo kwenye dhamiri mbili, kutapita tamrina zifuatazo, mazoezi yafuatayo. Tamuuliza mwanafunzi, mwalimu atamuuliza mwanafunzi, adhahabta ila Makkah? Adhahabta ila Makkata? Naam, dhahabtu ila Makkata. Adhahabta ila Riyadhi? La, ma dhahabtu ila Riyadh. Maswali kama hayo. Adhahabta ila Makkata, ili alfarqu baina dhahabtu wa dhahabta. Adhahabta ila Makkata, je, umekwenda Maka? Naam, dhahabtu ila Makkata, ndio nimekwenda Maka. Mjibuji lazima aweke tu, muulizaji lazima aweke ta. Adhahabta ila Riyadh, je, umekwenda mji wa Riyadh? La, hapana. Ma dhahabtu ila Riyadh, sio ma dhahabta ila Riyadh, la, ma dhahabtu ila Riyadh, sikwenda mji wa Riyadh. Kwa hiyo yasalu an dhahabihi ila muduni, mwalimu atamuuliza mwanafunzi kuondoka kwake kwenda kwenye miji mingine, wa biladin mukhtalifa, na kwenye miji mbalimbali, nahau Jidda, At-Taif, Al-Qahira. Atamuuliza kuhusiana na Jidda, Taif, Cairo, Al-Khartoum, Sudan, Al-Iraq, Iraki, Al-Yaman, Yaman, Al-Hind, India, Al-Yaban, Japan, Asin, China, Amerika, Canada, Nigeria. Atamuuliza majina mengi ya miji ambayo hiyo umekwenda huko. Adhhabta ila al-Yaban, adhhabta ila Sin, adhhabta ila Amerika, adhhabta ila Canada, adhhabta ila Nigeria, adhhabta ila al-Yaman, adhhabta ila al-Iraq, adhhabta ila al-Khartoum, adhhabta ila al-Qahira, adhhabta ila al-Taif, adhhabta ila Jeddah. Basi majina mengi na mwanafunzi anajibu.
Akijizoesha hivyo mwanafunzi kwa maswali atakayoulizwa, basi bila shaka ulimi utakuwa mwepesi na atakuwa anaweza kukipata Kiarabu kwa kuweza kuzungumza japokuwa kwa kuanzia, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhhabta ila almasjid al-yawm, umeenda msikitini leo. Adhhabta ila almasjid al-yawm. Haya maneno mawili ndio wayatumie kwanza wanafunzi kwa hatua ya kwanza, na mwalimu vitendo hivyo, maana hiki ni kitendo, si jina. Adhhabta, adhhabta, adhhabta. Sio unaulizwa adhhabta ila almasjid al-yawm, naam, adhhabta ila almasjid al-yawm. Adhhabta ila Makkah, naam, adhhabta ila Makkah, au la, ma dhahabta ila Makkah. Si sawa. Angalia ulivyoulizwa, najua namna ya kujibu. Adhhabta ila al-mat'am, adhhabta ila as-suq, adhhabta ila al-mustashfa, adhhabta ila al-mal'ab, umeenda sehemu uwanja wa michezo, umeenda michezoni. Mata dhahabta ila as-suq, lini umeenda sokoni? Wakati gani umeenda sokoni? Mata dhahabta al-yawm, dhahabtu al-yawm. Mata dhahabta. Kwa hiyo vitu vingi atakuwa anavipata mwanafunzi katika kudiriki somo hili la 10. Lakini pia kuna irabu ya akhun na abun, kama tulivyoeleza kwamba mwalimu anatakiwa katika kuelezea akhun na abun pataashiriwa kwenye majina mawili. Yusharu ila anna hadhaini lismaini talhaquhuma wawun inda idafatihima ila ghairi ya almutakallim. Sikiliza vizuri mwalimu, kwamba taashiriwa haya majina mawili akhun na abun, kwamba haya huwa yanaungana na wau mara nyingine yanapoegemezwa ila ghairi ya almutakallim, kwenye isiyokuwa yau mutakallim, yanaungana na wau, yataungana na wau ikiwa mudhafu ilayhi wake aliyokuja sio yau ya mutakallim. Nahau abuhu, abuka, abuha. Kwa hiyo lazima yaungane na wau. Ghairu annahu yuqal abi min ghairi alwaw, moja kwa anasema abi pasina wau, kiungana na yau ya mutakallimi wau inaondoka, min ghairi alwaw, pasina wau. Kwa hiyo akhuhu, akhuka, akhuha, akhi, bila ya wau. Kwa hapa itatosheleza mwanafunzi kuambiwa hayo tu katika sehemu hii ya irabu ya akhu na abu, lakini kuna maelezo mengi tutakuja kuiona kwenye grama. Kadhalika mwalimu anatakiwa mueleze mwanafunzi kuhusiana al-alamu maktumu bitai mamnu'un min as-sarf, kwamba jina lililotangaa maarufu proper noun, kwamba linalohitimishwa kwa taa marbuta, basi linakuwa linazuiwa kuingiwa na tanwini, kwa mamnu'un min as-sarfi. Jina hilo litaitwa mamnu'un min as-sarf kiistilahi ya watu wa grama, kiistilahi ya watu wa nahwu, linaitwa jina hilo mamnu'un min as-sarf. Na hapa patatajwa kwamba yudhkaru anna a'lama adh-dhukuri al-maqtuma bitta, yudhkaru, patatajwa anna a'lama adh-dhukuri, hakika majina ya wanaume almaktuma bitta, iliyoishiwa na ta, la tunawanu, hayatiwi tanwini, nahau Hamza, Usama, Talha, Muawiya, yote yana ta, lakini majina yetu kwa wanaume Hamzatu, Usamatu, Talhatu, Muawiyatu. Haya majina huitiwa nayo wanaume, lakini ni yana alama za kike, hayatatiwa tanwini. Hamzatu sio Hamzatun, Usamatun, Talhatun, Muawiyatun. La, Hamzatu, Usamatu, Talhatu, Muawiyatu. Na inapokaa mahala pa jari, jari yake inakuwa ni si kwa kasra, itakuwa ni fatha, ndio fatha na kaniaba ya kasra, na kadhalika Makkatu na kuendelea. Kwa hiyo huu ni mwongozo wa mwalimu katika kuyaendea haya malengo sita ya darasa hii ya 10. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khaira.